Hai. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 20. Unapoenda kusoma maandiko haya, kuna mtu utakuwa ukipokea uponyaji wa shida ya tumbo. Umeingia na shida ya tumbo, unapoendelea kusoma maandiko haya utakuwa unapokea uponyaji. Na kuna wengine pia tarajia muujiza wako, umeingia unaumwa, unapoendelea na neno la Mungu shida hiyo inaenda kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 20, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Mtu mmoja aseme amina. Tulikuwa kwake, tuliangalia Jumapili zilizopita kadhaa, na kutoka kwake ametuleta hapa duniani kwa special mission, kwa kazi maalum ambayo tunayo kila mmoja wetu hapa duniani, na baada ya hapo tutaenda kurudi kwake. Na wakati tukiwa hapa duniani, sisi ni wajumbe, sisi ni mabalozi, sisi ni wawakilishi. Tunaongea, tunatenda kwa niaba yake. Mtu mmoja aseme amina. Tu mabalozi, tunawakilisha serikali ya Mungu hapa duniani. Kama wewe ni mmoja wao, sema amina. Na tuliona kwamba kila mtu ana wajibu, kila mtu ana jukumu ambalo Mungu amempa kulifanya hapa duniani kabla hajaondoka awe ametekeleza. Ametufanya kuwa wajumbe, yani mabalozi, ametupa huduma na pia ametupa ujumbe. Kila mtu ana huduma na kila mtu ana ujumbe kwa eneo lile ambalo Mungu amemuita. Amen. Yesu alikuja kama mjumbe, Yesu alikuja na huduma, Yesu alikuja na ujumbe, na alipomaliza akasema, Baba, sasa nawatuma hawa kama ulivyonituma, na utukufu ule ulionipa mimi nimewapa wao. Maana yake kutembea kwenye miujiza, kutembea kwenye madhihirisho, kutembea kwenye mamlaka, kutembea kwenye baraka ya kiuchumi. Zote hizo ni sehemu ya utukufu. Tulisoma maandiko mengi pale Yesu anaposema au Biblia inaposema Mungu akadhihirisha utukufu wake. Neno utukufu limebeba maeneo mbalimbali ya maisha yetu ambapo Mungu anajidhihirisha kiroho, kimwili, kiuchumi. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Alipomwambia Hagai kwamba nyumba hii nitaijaza utukufu, akasema pia fedha na dhahabu ni mali yangu, na vyote vinavyotamaniwa kwenye mataifa vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu. Kumbe baraka ya Bwana hata kwenye kazi za mikono yetu na biashara zetu ni utukufu wa Mungu. Tuliumbwa asili yetu kubeba asili ya Mungu, ya miujiza, uumbaji, utendaji wa Mungu. Yote haya tuliyaona na tulipitia pale ambapo tulipoingizwa kwenye miili kama roho. Biblia inasema pumzi ya Mungu ilipoingia ndipo mtu akawa nafsi hai. Damu ikaanza kuzunguka, ikaumbwa pale, moyo, figo vikawa hai, kufanya kazi, system ya mwili ikaanza kufanya kazi baada ya kuwa mtu ambaye ni roho ameingizwa ndani ya mwili. Siku umetoka kwenye mwili hakuna uhai, lakini ukiwamo kwenye huo mwili, ndio maana hata ukivunjika mifupa ikishikamanishwa ikafungwa na muhogo POP, mifupa ile inaunga, kwa sababu kuna wewe ndani. Wewe roho ndiye unayetia uzima, kusababisha mwili ujiunge, nyama ziote, mishipa yote, ngozi ifunge tena. Ukifa umevunjika vunjika, hata wakuungeje, labda wakubandike na gundi, mifupa haitaunga. Lakini ukiwa umo ndani, mifupa inaunga, kwa sababu wewe roho umeumbiwa asili Ya kuumba. Sema amina. Hujawahi kuona hata kwenye nyumba isiyokaliwa na watu, muda sio mrefu inachakaa. Hata kama ina mlinzi anakaa nje, ndani hakuna watu, inachakaa tu yenyewe kwa hiari yake. Lakini akiingia mtu kukaa mle ndani, huwa kuna uhai unaingia. Mtu mmoja aseme amen. Hujaona hata watu ambao hawajaokoka, lakini akitoa laana kwa mtoto wake, unaona laana ile inampata. Akisema hautafanikiwa, maisha yote yanasikia kutokufanikiwa, biashara zote zinamkataa huyu jamaa, mahusiano yote yanamkataa, kila mtu anamuona ni waovyo. Kuna kinywa kilitamka kikaumba, maana ni asili yetu uumbaji, tumetokana na Mungu aliye muumbaji. Sasa pasipo Roho Mtakatifu, lakini bado kuna uwezo wa kutamka mambo yakawa. Mheshimiwa Rais juzi anasema, jamani, maneno yanaumba. Sina alimhubiria hiyo, nikasema ameenda kibibilia kabisa kwamba maneno yanaumba. Kile unachokiri ndicho kinachokuwa kwenye maisha yako. Usione ndipo useme, useme ndipo uone. Kuna mtu mmoja ana uwezo wa kusema amina iliyoshiba. Bwana Yesu na asifiwe sana. Unayo kazi ya kufanya, unacho kipande cha kufanya. Kuna utukufu wa Bwana. Sasa wewe sio tu kwamba ni asili yako na Roho Mtakatifu amekuja juu yako, wewe na Roho wa Mungu umekuwa roho moja na Bwana. Una uwezo wa kufanya maajabu chini ya jua. Ungesema amina iliyoshiba ingekuwa safi sana. Bwana asifiwe. Na huyu Roho ndiye ambaye anatupa kukamilisha majukumu na kile kipande ambacho Mungu ametupatia tukikamilishe kila mmoja hapa duniani. Kwa hiyo hakikisha Roho wa Mungu kwenye biashara yako amekaa, kwenye ndoa yako amekaa, kwenye kazi yako amekaa, kwenye kilimo Roho wa Bwana amekaa. Weka Roho Mtakatifu kila kona. Usimweke Roho Mtakatifu kanisani tu kwenye ibada, halafu ukirudi kwenye biashara unamwacha. Kina Petro walikosea sana baada ya kufanya hivyo, wakajua Yesu na Roho wake ni kwenye wagonjwa kule pwani peke yake. Walipokuwa baharini wakamwacha Yesu alale, kwenye dhoruba wakawa wanatoa maji wenyewe. Hawataki kumsumbua bwana mkubwa, maana kuna mkutano unawasubiri wa injili kule ndani ya maji, mzee tuachie sisi. Hapana, nchi kavu Yesu ni yeye yule. Ndani ya maji Yesu ni yeye yule. Kwenye kilimo Yesu ni yeye yule. Anasema mimi ni mzabibu, baba yangu ni mkulima. Anajua kilimo kuliko tunavyokijua sisi. Kwenye kazi ya ofisini Yesu ni yeye yule. Hakikisha kila mahali ulipo, jua wewe ni balozi wa Yesu kwenye hiyo kazi, balozi ya Yesu kwenye biashara hiyo. Sasa hakikisha unamwakilisha vizuri Bwana mkubwa aliyekupa kumwakilisha kwenye hilo eneo. Mungu asifiwe. Fanya biashara kana kwamba angefanya mwenyewe, angelikuwako duniani, yeye ndo angekaa kwenye hiyo meza kuongea na wateja. Maana ni kana kwamba anaongea kwa kinywa chako. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Paulo akasema, lolote mlifanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna mahali utamweka pembeni, kila eneo. Yeye ni Bwana juu ya vyote, katika vyote. Asubuhi yeye ni Bwana, mchana yeye ni Bwana, usiku yeye ni Bwana, jioni yeye ni Bwana. Wale walionielewa hebu waseme amina mahali hapa. Tumezaliwa mara ya pili. Wangapi wanajua hiyo kwamba tumezaliwa mara ya pili? Yaani iko hivi, ukizaliwa na wengi, niseme tu wote, hata na mimi nimo. Siku nimezaliwa na mama yangu, sikujua kama nimezaliwa mpaka nilipokuwa. Na kuna yaliyoendelea mimi siyajui, mamangu akanisimulia, kwa kweli ulinihangaisha mwanangu, ukavutwa na vyuma vacuum. Kaka yako alikubeba akakuangusha kwenye ngazi, ulibingilika mbingili mbingili mbingili. Tumekaa wodini siku tatu. Kweli mama? Na kwa hisia unaenda kwenye Facebook unaandika nani kama mama. Hatukumbuki, lakini haijalishi unakumbuka au haukumbuki, cha msingi ni kwamba umezaliwa.
Mmezaliwa kuwa mara ya pili, mmefanyika kuwa watoto wa Mungu. Unajitambua, haujitambui, Mungu anatambua na shetani anatambua wewe ni mtoto wa Mungu. Umefanywa kuwa balozi, unaijua kazi yako na eneo lako au haujui, hiyo haitoi udhuru. Mungu anajua wewe ni balozi, ila hujui majukumu. Unaweza ukaolewa na hujui majukumu ya mke, lakini uko ndani ya ndoa na ni mke wa mtu, ni mama fulani. Msukuma mwenzangu akaolewa na mtu wa Tanga, akapelekwa Tanga, akaletewa nazi, akaambiwa pika wali wa nazi. Akatokosha nazi akaiweka juu ya wali. Jamaa alipokuja na wageni akakuta nazi imekaa nzima nzima juu ya wali, wali wa nazi. Lakini ni mke wa mtu. Kupika hovyo hakumzuii kumwondolea haki yake ya kuwa mke, isipokuwa majukumu ndo hajui. Kuna watu ni mafundi hapa wa nguo. Una ugomvi na wateja kila siku. Mguu mmoja mfupi, mwingine mrefu, lakini ni fundi. Paja moja limebana, lingine limeachia, lakini ni fundi. Tena wenye kazi kubwa ni mafundi wa nguo za kike. Umejuaje mchungaji? Na mimi nina mke nyumbani. Huwa namuona akija nguo mpya kwenye kioo atakapokaa, ile bega bega. Ulikuwa hapo alipokuwa anashona mama, shona na wewe tukuone. Lakini aliyeshona ni fundi, hata kama hajitambui ni fundi. Mtu akiteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, haijalishi anajua majukumu yake hayajui. Nyie ndio mtasema tumepewa mkuu wa wilaya bomu, lakini bado ni mkuu wa wilaya. Ukiingia pale utapanga foleni, utazingatia itifaki kwenda kumuona, na ukiingia humo ndani utakaa kwa adabu, maana ni mkuu wa wilaya. Anajua majukumu yake, hayajui majukumu yake, haikuhusu, ni mkuu wa wilaya. Nilipigwa mkono na trafiki mmoja Ifunda, nilikuwa nimenyoosha mguu, natakiwa niwahi semina inaanza jioni. Niko Ifunda naangalia masaa, nataka nifike nilale kidogo maana nimechoka, afu ndo niingie kwenye ibada. Nika overtake kwenye mstari mweupe ule ambao uruhusu kuovertake. Nilipigwa mkono na kaskari kalevi, yani kaka kidogo kekundu gongo, kanatetemeka hivi. Lakini mwanangu nilipaki pembeni na upako wangu wote. Nilipaki gari pembeni, alafu nikashusha kioo, habari yako afande, kwa adabu zote, akajaokoka kakugongo. Umevunja sheria, afande nisamee, hamna. Kimoyo nikasebue, utakasabuaje kako serikali? Ukikagusa umegusa serikali. Gongo ya kwake, pombe ya kwake, ila mamlaka kanayo. Unajitambua hujitambui, mapepo yanajua wewe ni balozi wa Yesu Kristo. Mtu mmoja aliyenielewa aseme amina yenye afya. Hebu jiweke mkono kifuani, sema mimi ni balozi wa Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, hata kama sijitambui, mwambie haikuhusu. Hebu mtu mmoja aseme amina yenye afya mahali hapa. Mabalozi waseme amina yenye afya. Paulo kama balozi alipotengwa kwa kazi ile aliyoitiwa, alisema nimeanza mwendo. Anajua nimeanza kipande changu. Alipofika katikati akasema yaliyopita yasinipotezee muda, kuna mahali nataka nifike. Ninatabiria mtu mmoja mahali hapa mchana wa leo, kuna mahali unaenda. Kuna mahali unaenda. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie umekaa na msafiri mahali hapa. Mwambie umekaa na msafiri mahali hapa. Mwambie kuna mahali ninaenda mheshimiwa. Kama kuna mtu anajitambua namna hiyo, hebu aseme amina iliyoshiba. Na ninatangaza na ninatamka kule unakoenda hakuna shetani atakayekuzuia akafanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lazima ufike kwenye hatima ambayo Bwana anataka uifikie. Sema amina iliyoshiba. Lazima ufike. Nasema lazima ufike, maana una Mungu aliye hai ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Paulo alipofika mwisho akasema sasa vita nimemaliza.
Nataka niwaambie watu wa Shalom, Mungu akupe neema, ukifika mwisho ujue umefika mwisho. Dr. Myles Munroe alisema, nimezaliwa nimejaa, nitakufa nikiwa tupu. Manake vyote ambavyo natakiwa nivitumie kwenye safari ya maisha na hakikisha vimetumika vyote, vimeisha. Nikizikwa na kufa bila change. Mwambie jirani yako usife na change. Mwangalie usoni, mwambie usife na salio. Ha! Mungu wangu. Mungu anataka tujitambue. Mwanaume mmoja anaitwa Charles Finney alitikisa miaka 1700 kama sio 1800, 1700. Alikuwa ni mwanasheria Finney. Na kipindi hicho sheria wangapi unajua kwamba sheria zinazotumika mahakamani zimetokana na Biblia? Kabisa, sheria zote mahakamani wamechukua kwenye Biblia. Alipokuwa mwanasheria alikuwa anasoma Biblia sana, hasa hasa Torati, vile vitabu vitano ambavyo Mungu alishusha sheria. Finney alikuwa anasoma sana, sio kwa ajili ya kumjua Mungu, alikuwa anasoma sana Biblia kwa ajili ya kazi yake mahakamani, ili awe mwanasheria aliyebobea. Unajua nini? Akajikuta anaijua Biblia kuliko Wapentekoste walioko kanisani. Akawa anajiuliza, mbona ninayoyasoma siyaoni kwenye maisha ya hawa watu? Kuna mabalozi wasiojitambua wako kanisani, na mimi nisiyokuwa balozi nayafahamu yanayohusu mabalozi na hawayafanyii kazi. Unajua alifanyaje? Akaamua aokoke ili ayatende yale ambayo Wapentekoste wameshindwa. Charles Finney alitikisa kizazi chake. Alikuwa na uwezo akiingia kwenye mji, anaenda nje ya mji kuomba, anavuta karibu masaa 8 ya kunena kwa lugha mpya. Anaomba mpaka watu wanamwendea, anamwambia, mtumishi wa Mungu, acha kuomba, mji uko tayari kwa injili. Unajua wamejuaje kwamba mji uko tayari kwa injili? Anaomba nje ya mji, mjini pepo wanalipuka, watu wanaanguka barabarani hovyo, viwandani mabauza wanaanza kulia, hey, hey, nini? Namtaka Yesu, ah! Bila kuhubiriwa. Charles Finney. Ninayapenda madume kama hayo. Kabla sijaondoka duniani natamani nifike level hiyo. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Finney anatembea barabarani, akipita nje ya nyumba, pepo anajitambulisha ndani ya nyumba. Mwanasheria ambaye aligundua kuna Wakristo hawaishi kama ambavyo Biblia inataka. Ninakutabiria mtu wa Mungu, kabla hujaondoka duniani, Bwana akupeleke level nyingine katika jina la Yesu Kristo. Ukoo wenu umjue Yesu kupitia wewe, kwa yale madhihirisho ambayo Bwana anaenda kuyaonyesha kupitia wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama kuna mtu ananifuatilia, hebu aseme amina iliyoshiba. Finney, huyu ndo alianzisha sala ya toba hii ambayo mnaitaka kila watu mwisho wa ibada hapa, hata mjui ilianzia wapi. Mwanaume huyu ndo alianzisha. Maana alisoma ukimkiri Yesu kwa kinywa na kuamini moyoni. Kwa hiyo lazima watu wapite mbele wakiri kwa kinywa. Kuna wakati watu wanaamini kuokoka ni kimya kimya automatically. Hakuna. Finney anasema lazima kinywa kiseme. Haleluya. Kuna muhindi mmoja anaitwa Sadhu Sundar Singh. Hebu sema hivyo haraka haraka. 1 2 3. Mmetukana. Haleluya. Sadhu Sundar Singh alipiga maombi ya siku 40. Balozi anayejitambua. Alipokuwa anarudi mjini, alipokanyaga mpaka wa kuingia kwenye ule mji, kwenye hospitali kuu ya huo mji, wagonjwa wote hospitali nzima walipona ghafla. Kuna madume na kuna magumegume. Natamani nifike level hiyo. Unaambiwa hospitali madaktari wakaanza kushangaa, liuvimbe la kansa linakatwa kama na kisu, linadondoka chini. Jamani, bwana vipi? Niko fiti mwanangu. Waliokuwa ICU wanainuka wenyewe, mashine zinapiga kelele. Waliokuwa wamewekewa drip hawasubiri nesi, ni kuchomoa drip. Wodi zinainuka, yaani kila mmoja vipi? Niko na wewe, niko vizuri. Na wewe, niko vizuri. Wakati watu wanashangaa, jamani, nini kinatokea? Mtu mmoja akatoa taarifa akasema, nilimuona mtumishi wa Bwana anaingia mjini. Yaani ili mji ujue kwamba mtumishi wa Mungu ameingia town. Hospitali nzima inabaki tupu mpaka madaktari wasema sasa ajira yetu. Hebu Mtu mmoja afungue waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Asante Mwokozi. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Sema wow. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Angalia hiyo hiyo Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 pale mbele tu. Angalia sura ya 4 mstari wa 17 inasemaje pale? Rika Santa Rabashaka. Sura ya 4 mstari wa 17 inasema hivi: katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni huu. Mungu wangu, umesikia hiyo sentensi? Kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo ulimwenguni huu. Kama ana mamlaka yote mbinguni, ndivyo na sisi tuna mamlaka yote duniani. Na ndio maana Yesu alisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na kwa mamlaka hiyo enendeni ulimwenguni mote mkawafanye wote kuwa wanafunzi wangu. Kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo hapa duniani. Maana yake ni nini? Dunia ikitaka kuona Mungu isitafute angani, iangalie kanisa. Narudia tena, mtaani kwako wakitaka kuona Yesu wasimtafute angani, wakuone wewe, maana sio wewe uishie, bali Kristo ndani yako. Nuru yako iangaze, wamtukuze Baba yako aliyeko mbinguni. Wakitaka kuona Yesu waliangalie kanisa. Wakitaka kuona Yesu wakuangalie wewe. Wakitaka kuona Yesu wakuletee mwenye pepo, wataona Yesu anayetoa pepo. Wakitaka kuona Yesu wakuletee mgonjwa, wataona Yesu anayeponya magonjwa. Wakitaka kuona Yesu wakuweke kwenye mtaa wa washirikina, badala ya wewe kukimbia, washirikina wanahama, wanamuona Yesu anayekimbiza washirikina. Sema amina moja iliyojaa. Weka mkono kifuani, sema wakitaka kumwona Yesu waniangalie mimi. Hii ndio ambayo ilimfanya Paulo aseme, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Maana yake ukimfuata Paulo unampata Yesu. Unataka kufika kwa Yesu, wapitie kwako wewe, maana wewe ndio balozi. Hakuna mtu anaenda Marekani bila kupita ubalozi wa Marekani agongewe visa. Na ndio maana sisi ndo tunawatambulisha watu kwa Yesu. Tukasema injili kamili ya Kristo, leta mamilioni ya watu kwa nani? Kwa Yesu. Tunapowahubiria tunawagongea visa ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Sema amina moja iliyojaa. Yesu Kristo kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo hapa duniani. Sema amina iliyoshiba. Kama unanielewa sema amina iliyoshiba. Wangapi unataka Bwana akufanye kuwa aina ya mtu maalum utakayeweka historia duniani? Kama unaamini hiyo, hebu piga kelele kwa Yesu Masia. Rabo Santa Raba Saka Raba. Bwana na akufanye wewe kuwa mtu yule. Amen. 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 Bwana na akufanye wewe kuwa mtu yule. Kuna watu haujasimama tu kwenye eneo lako, na ndicho kinachomchelewesha Mungu kufanya vitu kwenye maisha yako kabisa. Kuna watu unasema unamngoja Bwana, kumbe Mungu anakungoja wewe usimame kwenye eneo lako. Na utakaposimama kwenye eneo lako, kuanzia hapo Mungu ataanza kusema na wewe vitu. Utakapofika hapo mbele nitaongea hata namna ya kuisikia sauti ya Mungu, kutambua eneo lako na kusikia sauti ya Mungu, ili uweze kutembea na Mungu vizuri. Mungu anataka atembee na kila mmoja wetu mahali hapa.
Na kwa wale ambao tayari unajua eneo lako na Mungu ameshaanza kusema na wewe, ananituma nikukumbushe mchana wa leo, hakikisha Mungu alisema na wewe nini mara ya mwisho. Usihame kwenye hilo neno mpaka Mungu amesema kitu kingine. Kaa kwenye hilo neno, shikamana na hilo neno. Kuna hatari kubwa sana kukaa nje ya kile Bwana amekuagiza, na kuna hatari kubwa sana kukaa kwenye kile Mungu amekuagiza na kisha akatoa maelekezo mengine, wewe ukabaki kwenye maelekezo ya jana, kwa sababu umeacha kuwa attention kumsikiliza Mungu kwa ajili ya kesho. Kuna watu mnaishi jana na Mungu alitaka uishi leo. Unafikiri kwa nini makanisa mengi ambayo leo hii tunawaita wa mwilini na sisi wa rohoni, au wamepoa na sisi fire? Kwa nini? Hifuatilia historia ya makanisa yote ya Kikristo, yalianza na moto wa Mungu sio wa kawaida. Fanya utafiti. Waasisi wao walikuwa na moto wa Mungu sio wa kawaida. Ni majenerali waliotikisa vizazi vyao. Kadiri miaka ilivyoenda, watu wakabaki kwenye ufunuo ule na sauti ile Mungu alisema na mwanzilishi, na hawakutafuta Mungu anasema nini na kizazi chao. Wakapoteza moto, Mungu akaondoka, wamebaki na dini na mapokeo yamejaa, lakini Mungu hayumo. Mungu hayumo. Na sisi Pentekoste sio wema kuliko wao. Kuna maeneo mengi leo hii ukiingia kanisani unajiuliza, hili ni kanisa la kiroho au nimeingia kwenye utamaduni humu ndani? Na kuna wale ambao tunawaita dini. Kuna vikundi vinaamka vya uamsho sasa hivi, ukienda kwenye fellowship zao unajiuliza, hii ni dini au ndio Pentekoste halisi? Na sisi kule tunacheza. Kwa nini? Kuna mahali watu walisahau wajibu wao. Si kila mwanaume aliyeenda nje ya ndoa alipenda. Mwanzoni ulimpa mapenzi moto moto, mtoto wa kike umebweteka. Naondoka huku mmeninunia mno, acha nije kwa wanaume wenzangu. Wanaume oye! Umebweteka mama, hujipodoi tena mtoto wa kike kama zamani. Umejiachia mpaka umekongoloka mpaka poda haishiki. Unahitaji ukafanyiwe scrub tena ya stili waya kuondoa zile ambazo zimegandamana usoni, maana umeuachaniza uso wako. Kuna watu mnahitaji kwenda garage. Acha nizidi kusogea mbali. Wanaume, naongea uongo, naongea kweli? Sasa je, kwa hiyo mambo mengine shetani tunamsingizia. Mwanzoni mwanzoni baada ya kuolewa mwenyewe, asubuhi ukiamka, nakwambia kila kitu kinakaa mahali pake. Sasa hivi umebaki kama scraper mtoto wa kike. Tuuze chuma chakavu na tuuze wake chakavu jamani. Hebu Mungu aseme na nyie. Hey, waone. Kujipodoa Jumapili, Jumamosi kugombana na mwanaume mwingine mpaka mnanyimwa na hela ya saluni. Wiki nzima ujipodoe, Jumamosi nipe hela ya saluni, kesho Jumapili ukamuoneshe nani hiyo sura mama. Humu ndani kila mmoja ana wa kwake, wengine wamechumbia. Mnanielewa ninachokiongea? Unataka uiuze sura kwa Yesu kwamba ulienda saluni hata kabla hujaenda alikuona. Hiyo sura kwa ajili ya mume wako. Nikwambieje unielewe mtoto wa kike? Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Ulimpenda mke wako mapenzi moto moto mwanzoni. Sasa hivi unamuita unafikiri unaita kitu. We, nyie. Yaani unafikiri unabweka. Na ndio maana mke wako anapenda kwenda kupiga story kwa yule poti pale dukani, maana poti anamchekesha. Wamenuna wanaume, ngoja nirudi kwa kina mama. Wamama, naongea siongei? Ah, uongo uongo. Wacha tufanye kitchen party kwa dakika mbili hapa. Maana sisi ni mabalozi wa Yesu hata kwenye ndoa zetu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Na Sema mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Umemwakilishaje Yesu kwenye eneo ulilonalo? Bwana anataka kufanye wewe kuwa mtu. Unajua Mungu analo neno kwa ajili yako kwa ndoa yako mama. Mungu ana neno kwa ajili yako kwa ndoa yako baba. Kaa kwenye hilo. Kuna wengine unachokijua mafundisho kuhusu ndoa ni siku ile mchungaji anaongea madhabahuni ulipokuwa unafundishwa. Kwisha. Semina za ndoa zote huzuri, vitabu vya ndoa husomi. Ukiambiwa tu ndoa, ananifundisha kipi kipya, ananifundisha kipi kipya, na watoto watano, nalisha mtoto wa kike nyumbani. Ndugu yangu, ndoa kaka haishi kwenye kufyatulisha watoto kama matofali. Sio Tanzania ya viwanda hiyo. Ndoa ni relationship, ni mahusiano. Na mwanzilishi wa ndoa ni Mungu aliye hai. Na ndio maana kwenye semina ya ndoa tunakuja kumsikiliza Mungu aseme na ndoa zetu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Eliya akaambiwa kajifiche kwenye kijito cha Kedron. Baada ya kufunga mvua akajificha. Eliya angeacha kumsikiliza Mungu akabaki amejificha. Mungu aliniambia nijifiche, mpaka kufa kwake angefia kichakani. Na bado Mungu angemwambia, mimi simo kwenye hiyo. Usiniambie nikajifiche. Ulinisikiliza cha pili nimesema nini? Maana alipojificha baadaye kijito kikakauka, kunguru wakaacha kuleta msosi. Ndipo Mungu akasema tena, nenda Sarepta kwa mama mjane. Kwa hiyo angekata mawasiliano na Mungu, asimsikilize Mungu kwa sauti inayofuata, angebaki kwenye kijito. Na akasema Mungu amenileta kichakani, amenitelekeza, na ndio maana mnaomba kweli, Mungu uko wapi? Anakuuliza, ulinisikiliza kwa maelekezo ya pili baada ya maelekezo ya kwanza? Unaishi jana, Mungu yuko leo na anaitazamia kesho. Wewe jiulize tu, kwa nini mtu leo akivaa nguo staili ambayo imepitwa na wakati, jambo ya suruali na marinda inataka kuchina kubonga suruali. Muhenga huyo bakurutu legendari. Malaika pia wanapokuona umekaa kwenye neno la jana hujasikia leo, malaika anashika vichwa anasema, Gabriel, unamwona huyu jamaa anakula kiporo. Eliya kwa kumsikia Mungu akaenda Sarepta. Na Mungu alikuwa na neno jingine la kumtoa Sarepta, kajionyesha kwa hapo. Hatua kwa hatua Mungu ana neno la kusema. Petro akaambiwa njoo juu ya maji. Ameenda juu ya maji katikati ya safari, ameanza na neno katikati ya safari akageukia mawimbi. Alikuwa anakufa mbele ya Yesu. Kuna watu unakufa huku unamlaumu Mungu, na Mungu anasema kichwa chako ndio sio kizima, haya kufa vizuri mpaka ujitambue. Amefika hapa, niokoe. Akasema hayo ndio maneno, sasa njoo hapa. Kwa nini ulikuwa na imani hapa? Tungekuzika leo. Naongea na watu wazima mahali hapa. Naongea na watu wazima mahali hapa. Kaa kwenye neno usitoke. Haijalishi mazingira yanayokuja, hata Mungu anayaona mazingira hayo, lakini Bwana anasema liangalie neno lake ambalo yeye analiangalia ili alitimize. Mungu hatimizi huzuni zako, anatimiza neno lake. Halo? Mungu hatimizi huzuni, anatimiza neno. Anaangalia balozi wake amesimamia neno gani, na Mungu yuko tayari kulitimiza. Haleluya. Anamwambia Petro, kwa nini uliona shaka? Musa anawaambia wana wa Israeli, mmeumwa na nyoka, mliyakoroga, angalieni wa shaba yule pale juu. Musa, ile ni shaba, hawa hapa wako live. Musa anasema ni hivi, Mungu kasema angalieni shaba, achaneni na live. Mara nyingi shetani huwa anakuja mzima mzima live. Na Mungu wetu ni kwa imani. Unaangalia imani, unaangalia Walioangalia nyoka wa shaba, sumu ilikufa yenyewe ndani ya mwili, ambapo ukimwendea daktari anakataa. Kwa kuangalia nyoka wa shaba, sumu ife nguvu mwilini. Walokole mna akili timamu. Nchi nzima hapo anaangalia nyoka hivi. Wewe ngoja na mimi njoo nisaidie, ndio ubaki. Huko anaangalia nyoka wa shaba ili naye sumu ife huko, huko mwanangu, huko ndo kuna uponyaji. Ukifanya tu hivi unapendwa sana.
Mungu. Marehemu tulimpenda, lakini Bwana alimpenda zaidi. Ile neno Bwana amesema, kesho utasema hakika kuna lipa kumtii Mungu aliye hai. Sema amina yenye afya. Ibrahim, Mungu anamwambia unanipenda, nitolee mtoto wako wa pekee kuwa sadaka. Unafikiri ni chepesi? Mzee, unamaanisha nikachinje? Nikate kichwa? Ndio. Ibrahim akasema, lakini wewe ndio uliniahidi utanipa, kwa hakika utamrudisha. Ukisoma Biblia inasema hivi, hata Ibrahimu aliamini hata kutoka wafu Mungu atamrudisha Isaka. Unajua nini maana ya sadaka? Umchinje, umkatekate, umweke juu ya madhabahu, umchome kwa moto mpaka awe majivu. Ibrahimu aliamini kutoka majivu Isaka atarudi. Ha! Amemweka juu ya madhabahu, anainua kisu, na alikuwa hajaribishi, anainua apeleke kabisa kuondoa shingo ya mtoto, kampiga kamba. Mungu akasema, Ibrahim, Ibrahim, usimuue mwanao. Jiulize, Ibrahimu angebaki kwenye lile neno chinja mwanao, alafu akaacha kusikiliza Mungu, angechinja Isaka na Mungu angesema mimi simo. Sio wewe uliyeniambia? Nilikwambia. Sasa kabla ya kuchinja ulinisikiliza tena nasema nini? Kuna watu mnamsingizia Mungu, wewe ndio ulinipa mume huyu, mbona ananitesa? Ndio alikupa kwa sababu uliomba. Namna gani utembee kwenye ndoa? Umemuomba Mungu. Na kumbe ungeliomba Mungu angekuambia mwezi ujao mme wako kuna mtego guest fulani atakayolala Mwanza, kuna kahaba ameandaliwa na shetani kumwangusha mme wako, vunja hiyo roho. Wewe uliomba tu nipe, amekupa. Umeomba umlinde. Mungu uliniongoza nije Kahama, umekuja, umemuomba kuongoze namna gani ukae Kahama. Hiyo biashara uliyofungua ambayo uliomba mtaji na Mungu akakupa kwa muujiza, inaporomoka, unaiona kwa sababu hujawa balozi. Unayesikiliza aliyekutuma anataka usimameje. Mungu nipe watoto, bado unaambia nyinyi watoto mtajiua. Ulipozaa uliomba Mungu akuongoze malezi ya watoto. Tunataka tuombewe, watoto waombewe, biashara ziombewe, waombaje wengine. Wewe kazi yako ni kuchapa msosi Januari mpaka Disemba. Ndugu, inakula kwako. Mungu anataka watu ambao pamoja na kuombewa, hata Yesu alisema nitaenda kuwaombea, lakini bado amesema nitafuteni kwa bidii. Uwe na bidii na yeye atakuwa na bidii kwa ajili yako. Walionielewa waseme amina. Walionielewa waseme amina. Umeenda kukopesha watu vitenge, sawa, uliomba Bwana mpaka ukaongozwa kwamba hii shepu sio ya kukopesha. Unajuaga tu kukopesha. Nikizama mchungaji kandamiza sana maombi. Mnatutesa watoto wa wanawake wenzenu eh? Tutawaombea, lakini na wewe jenga mahusiano kama balozi wa Kristo. Hakuna amina huko, nigeukie huko. Mtu mmoja alinijia akaniambia, mchungaji, najuta. Kuna dalali mmoja Dar es Salaam nafanya naye biashara miaka mingi, lakini wakati nataka kutuma mzigo wa mwisho moyo ulikuwa unakataa, nikashindwa kumtii Mungu sauti. Nimetuma milioni zangu 15 zimezama. Kumbe dalali alishaga poromoka. Kwa mizigo yote anayotumiwa sasa hivi akiuza analipa madeni yake. Lakini alikuwa mwaminifu sana, katikati ya safari akaporomoka. Na kumbe Mungu alikuwa anasema na huyu mtu, usitume mzigo, kuna shida. Yeye anatumia akili. Nina miaka zaidi ya 10 nafanya naye biashara. Mungu na akuongoze. Mungu na awaongoze wamama. Vijana, Mungu na awaongoze. Naomba tusimame.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi, Na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.